Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna bifu nzito kabisa ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii HARMONIZE. Baada ya msanii HARMONIZE kuweza kurejea nchini Tanzania jana, akitokea nchini Marekani, na baada ya kufika airport alipokelewa na waandishi wa habari, lakini pia viongozi wake ambao wanameneji katika rekodi lebo yake ya Konde Gang. Na swala kubwa ambalo limeweza kutrend ni kuhusiana na mazungumzo ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na ubaya ambao amekuwa akifanyiwa na WCB au Diamond Platnumz kwa ujumla, lakini ameweza kufunguka mambo mengi sana. Lakini baada ya kufunguka hayo mambo, wengi walitarajia kwamba msanii Diamond Platnumz ataweza kumjibu msanii HARMONIZE kwa kile ambacho aliweza kukishutumu kwa WASAFI kwamba amekuwa akimfanyia figisu nyingi katika mziki tangia baada ya yeye kuweza kuondoka katika record label ya WCB WASAFI. Lakini msanii Diamond Platnumz bwana, siku hii ya leo ameweza kujibu kisomi swala hilo kutokana na kwamba ameweza kusema kwamba tarehe 26 ya mwezi wa 11 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, anatarajia kuachia albamu yake mpya ya Swahili Nation ambayo itakuwa imejumuisha nyimbo 26 ambazo amewashirikisha wasanii kutoka ndani ya Tanzania lakini pia kutoka nje ya Tanzania, na akasema kwamba Watanzania wakae mkao wa kula kwa sababu albamu hii ameweza kuipika kwa muda mrefu na anatarajia kwamba watapata kitu kizuri ambacho walikuwa kikihitaji. Sasa swala hili limeweza kuleta gumzo na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz anatamani kupitia upepo huu ambao HARMONIZE ameweza kuupitia wa kuweza kuadisi upendo wa pili, yaani WASAFI, kwa kusema kwamba wamekuwa wakimfanyia figisu na yeye muda huu waweze kuachia albamu yake kwamba itaweza kwenda kwa sababu watu watakuwa wamepay attention kutaka kuisikiliza albamu yake, nyimbo ambazo zipo ndani, lakini pia kusikiliza mdundo ambao ameifanya kipindi yuko Marekani. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la msanii Diamond Platnumz? Je, unahisi ni sahihi kwake kuweza kuachia album kwa kipindi hiki au la? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini kama hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification.